Shomari Lawi mwamuzi kutoka Kigoma, wakiruhusu magoli mawili kwa Ndanda pamoja na Namungo. Kikosi cha Yanga Metacha iko kwenye lango kibadilishana leo na Faruk Shikalo. Makame ameanza wenzake pale. Kagera Sugar fulu mkoko fulu mziki wote upo ndani. Saidi Kipao langoni, Awesu Awesu, Mwalianzi, Kapama na Muhilu watakuwa mbele kule, wakiwacha katikati Seseme na Mauya. Wanafika pale kwenye hatua ambayo wameshazoea kufika ya nusu fainali. Luko Emael kocha huyu. Je, Kagera watakifanya walichokifanya kwenye ligi au wataishia kwenye robo fainali kama msimu wa mwaka jana? Kabumbu likianza namna hiyo na Yanga wakilianzisha kulisukumiza. Yanga wakicheza na Kagera Sugar robo fainali kombe la shirikisho la Azam Sports kwa mwaka 2019-20 na Haruna Niyonzima. Geuka nayo Molinga anaisusa ile kwa Faisal Salum Abdalla. Fei Toto anaingia ndani ya boksi, tafanya nini Fei? Mwamuzi anamwambia nyanyuke, na hiyo ni goal kick. Shomari Lawi anasema hata hiyo janja janja hiyo, alimkomba ile kama anakula ugali mlenda. Ali Ramadhani Kagawa akakataa ile kwamba haikuwa hivyo. Ndani ile kwa Haruna Niyonzima. Haruna inamtoka golikipa na kwenda nje kona. Alitengewa ile wakiwa nasubiri pengine Haruna atatoa pasi kwa mtu, akaamua kunyosha shuti lile, lakini Saidi Kipao akaiona ile, alichungulia. Haruna Niyonzima amepita kule, Molinga anataka kujitangulizia ndani, kazuri Hassan Isiaka anautoa kona mbele shirikisho la Azam, jaza ndani kule kwenda nje, mpira ule uliopigwa mchezo wa mtu maridadi anawekwa chini ya Wesu, kwamba katika papatu papatu ile alikosa mpira ule akakutana na mguu wa Wesu. Hakuna namna yoyote haiwezi kuwa foul, isiweze kuwa foul. Haruna Niyonzima. Haya, Kevin Sabato Kongo sasa. Chop maridadi sana ile kumtafuta Muhilu. Rudisha nyuma kwa Wesu, anaitumbukiza ndani kule kwa lango la timu ya Yanga. Inago! What a chop! Alichofanya Awesu ni kudokoa tu. Ameudokoa. Wakitegemea pengine atapiga cross. Akaona kipa alikuwa mbele, akaudokoa kiduchu, wala haikutumia nguvu nyingi. Wanatangulia Kagera na mashabiki wakiwapigia makofi. Aligonga kisigino kile Muhilu, ikaenda kule Mbayuwayu anapotengeneza kiota chake kile. Timing nzuri sana ile kwa Awesu Awesu. Meki Maxime akageuka boxer kidogo kuonesha kwamba hizi ndo zile ngumi za Tyson huwa tunapiga namna hii raundi za mwanzoni mwanzoni, haina haja kufika raundi nyingi. Yeye ndo anajua anapiga wapi. Juma Abdul anajaza ndani kule, kwenda nje kichwa kile. Faisal Salum Abdallah Fei Toto ipigwe ile na Juma Abdul. Abdallah Seseme, Ali Ramadhani narudishwa kwa Awesu Awesu. Ali Ramadhani, Zawadi Mauya, Luhende, Zawadi, Abdallah Seseme, pasi chonganishi ile. Seseme, Isihaka, Juma Nyoso, zinapigwa kibarcelona Barcelona hivi, zile pasi unahesabu alafu unaacha, unasema nilishia ngapi vile. Ali Ramadhani Kagawa kwenda nje ile goal kick. Faisal Kaseke, Kaseke Jaribu mwenyewe kuona kama mgaagaa na upwa. Salum Abdallah Feitoto, Kaseke, Juma Nyoso kakutana ile na Ditram, sidhani kama yuko salama, alikuwa anagombania ile 50 kwa 50, alipandisha daruga pia yeye. Huyu haelewi nini hasa kinaendelea. Kaseke tengewa tena, Faisal anadondoka peke yake. Mechi kadha wa kadha amekuwa ndio ile Faisal Salum Abdallah alidondoka mwenyewe, alijitangulizia akateleza ile. Moja ya vihendo ambavyo vimetokea leo hii pamoja na hivi tackling maridadi ile, moja ya timing nzuri sana alifanya Hassan Isihaka, alafu akaitandika kofi ile. Seseme Abdallah huyo. Abdulaziz Makame naye alifanya vya kwake kidogo, anaipiga ndefu huku. Kevin Kongo Sabato mjanja mjanja hivi, kinaonekana pia amekanyagwa kwa namna anavyoonekana kuvumilia maumivu. Amekutana na Juma Abdul, pengine wakati anaanguka labda alikanyagwa. Kaichonja kana cross nyingine, anajitisha kichwa kile penda juu. Faisal Salum mara ya pili anajitisha mpira ile, lakini mara zote mbili mpira unapaa juu ya lango. David Luhende kama anasindikizwa tu, Luhende, Luhende! Yanga alikuwa anamsindikiza tu naye akaa anaenda. Shuti kimepaa juu ya lango kidogo tu huku Mecky Maxime huku. Naam. Dakika 45 zimemalizika uwanja wa Taifa Dar es Salaam, robo fainali ya kombe la shirikisho la Azam Sports. Kama Yanga rekodi yao itakwenda kuharibika, maana wakiishia pa robo fainali rekodi yao imeharibika. Wamecheza nusu fainali 5. Maridadi ile 1-2. Kevin Sabato anaitumbukiza ndani ile nafasi kwa Mwilu. Apoteza nafasi ile Kagera Sugar. Ali Ramadhani Kagawa, Abdallah Seseme, David Chazi Luhende, Kevin Sabato Kongwe, Ali Ramadhani Kagawa, Kiduku anaweka ndani, Ali Ramadhani offside. Bwana mdogo Ali Ramadhani, mmoja kati ya midfield wajanja wajanja hivi, kama hayupo hayupo, lakini shughuli yake utaiona uwanjani. Ya kwanza. Haya, Molinga, Kaseke. Pale lazima matabibu waingie, hakuna namna. Alikutana nayo ile yenyewe kabisa. Kadi ya njano kwa Zawadi Mauya. Haruna Niyonzima, jaza ndefu ndani huku, gonga kichwa kile na gonga mama anarudia uwanjani. Anko gonga kichwa Molinga, Falcao, Papa Mobimba anakwambia dala biloko ya bie, yuko msafi juu mpaka chini, kwamba sasa yuko sawasawa, wameamaliza. Anaambia sasa shangilieni, leo amewaruhusu, leo shangilieni, akiwaambia wenzake changamkeni, changamkeni. Maxime sasa hapa inabidi atulie kidogo, asipige ngumi.
Aligonga ile, Faisal kagonga mwamba, Anko akaigonga kichwa kile kwa Molinga, naye akaitumbukiza kwenye nyavu. 1-1. 1-1. Na hapa lazima afungwe mtu. Mwalianzi na Kapama ndo anataka kuchukua nafasi za watu kule, na Nasoro Kapama ameingia, Mwalianzi naye ameingia kuchukua nafasi ya Ali Ramadhani. Mbona au Mbuyu Twite imerusha ndefu ndani kule, imetoka goalkeeper. Kipa yule leta maskhara. Yusuf Mhilu, inaonekana hali imekuwa nzito kidogo, imekuwa barafu. Mechi leo alikuwa amekamiwa kweli kweli. Pasi yake ya pili sasa ndio imekuwa mtihani. Juma Abdul. Mwamuzi anasemaje? Na kadi anaenda kupewa Awesu, anamwambia nyanyuka na urudi uwanjani, njoo huku. Awesu anasema mimi ndo nimeumizwa pale shekhe. Luhende ingiza tena kwa Mwalianzi. Lamine jaribu shuti ya chini la kana kunyaka, goalkeeper ametacha mnata. Zawadi Mauya tangoziwa Jafari Mohamed anamwambia jeni ndani chini chini, ile nafasi ile kwa Molinga. Anko alikuwa anaisubiri ile, alitumbukiza Jafar. Anko akaamua kujiposition afunge. Molinga akapaiza juu. Juma Abdullah anaijaza ndani kule kumtafuta Molinga, ameweka kisigino ile, Anko anawekwa chini, amefunika, ni penalty na anajisachi mwamuzi ameamua kuacha. Ilipigwa ndefu ile ikashushwa ile na Anko kaangukia ndani. Kwa marejeo ya picha, Anko ndo ameangukia ndani, kama ambavyo Saidi Nyoso anasema kwamba nimemkatia huku na ni nje, ni nje, ni faulu ndio, lakini kwa marejeo ya picha ni nje ile. Kaseke na Kipao. Kaseke anaandika goli la pili kwa Yanga. Goli la pili kwa Yanga, Deus Kaseke akikwamisha kabumbu lile kwenye nyavu. Ana kiwango kizuri, mwendelezo ule anauendeleza. Lamine kaenda kumbeba kabisa. Faulu ya Juma Nyoso, Anko akaenda kujidumbukiza ndani ya kwenye dimbu ile chubwi. Mwamuzi akaona kumbe ndani, akafunika, na Deus Kaseke bila ajizi akakwamisha wavuni. Saidi Kipao akipotea ile, akienda kulia kwake mpira unakwenda kushoto. Metacha alikuwa akiomba dua huku. Magoli mawili kwa Yanga, limoja kwa Kagera Sugar. Awesu anawekwa chini, kadi ya njano ikienda kwa Seseme. Alikatwa pale Awesu, mwamuzi alikuwa karibu kabisa na Seseme. Inawezekana kuna lugha ameitumia ambayo haikumfurahisha Shomari Lawi. Awesu anasema vipi?
Kulikoni? Kadi ya pili ya njano inakwenda na inakuwa red card kwa Awesu Awesu. Nyoso anaambia ondokeni, ondokeni. Kadi ya pili ya njano inakuwa ni nyekundu. Itakuwa ni purukushani za maneno tu, kwa sababu yeye ndo amechezwa faulu na mwamuzi kakubali faulu iende Yanga. Bila shaka hali ya maneno maneno ya kuongea na waamuzi wakiwa wamechemka, yeye ndo alichezewa faulu na mwamuzi akapuliza kwamba ni faulu iende Yanga. Seseme kutokana na alichoongea akapewa kadi ya njano. Kadi ya binafsi ni mawili, maeneo kama yale yale. Luende, la haula, kona. Mtaalamu sana wa mipira namna hii David Charles Luende. Wanapata kona Kagera Sugar. Ndosha Jafari. Molinga na ndosha. Mwamuzi anamuita Nyoso. Molinga anaonekana kulalamika kweli kweli. Anarukaruka sema kama nyoka kamwagiwa mafuta taa hivi. Tuliza vijana hawa. Na makocha pia nje. Kati anapiga akakutana na munda ile ya Nyoso. Na leo tangu kabumbu linaanza amekuwa akitembea naye. Tarik Sef Kiakala anaingia kuchukua nafasi ya Molinga ambaye alikutana na Daruga la Nyoso. Wakati Sibomana pia anaingia. Magoli mawili kwa Yanga, limoja kwa Kagera. Tani nzuri sana ile. Wanapata free kick maeneo mazuri sana. Kadi ya njano kwa Abdul Aziz Makame kwa namna ya ukabaji wako usipokuwa kiungwana. Mmoja wataalamu sana wa kupiga mipira hii. Mwijage anababatiza. Wanaondosha Yanga. Dala Seseme, Yanga wote wamerudi nyuma. Peter Mwalyanzi, Mwalyanzi cheza, golikipa anapangua, Metacha Mnata. Dala Seseme. Mwamuzi anasema amesukumwa Abdalla Seseme. Kevin Yondani anaingia. Hapa kuna kusonga mbele na kusonga ugali. Luhende anaichopu ndani kule na Kazuri anaiondosha. Mtu mzima. Yanga wanakwenda nusu fainali kwa mara ya tano mfululizo. Yanga wanakwenda nusu fainali kwa mara ya tano mfululizo. Mara ya kwanza walipita hatua nusu fainali mpaka fainali wakachukua kombe. Mara ya pili wakaishia nusu fainali, kombe likaenda Simba. Mara ya tatu wakaishia nusu fainali, kombe likaenda Manungu kule Mtibwa. Mara ya nne ni mwaka jana tu wakaishia nusu fainali dhidi ya Lipuli, kombe likaenda Azam. Hii ni mara ya tano Yanga wanaingia nusu fainali. Kwa takwimu za haraka haraka ni magoli ni 2-1, yalokwenda kwenye lango ni 4-4, yalokwenda nje ni 5-3, kona 4-3, faulu ikiwa ni 15-19, kuotea ikiwa ni mara 3 kwa mara 2. Kadi imetoka njano moja Yanga, 2 Kagera, na kuna kadi nyekundu imetoka moja, na kumiliki mpira Yanga ni 47-53 za Kagera Sugar. Na mimi ni Pasco Kabombe, Yanga magoli 2, Kagera Sugar goli 1.